Ndugu Rigathi Gachagua.
Haya, Malindi oye! Malindi oye! Malindi muko sawa? Riggy G amefika hapa. Mimi nimekuja, unajua chama chetu cha DCP ni ya kusikiza nini? Ni ya kusikiza nini? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malindi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje Malindi? Malindi ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Malindi pia mumeamua. Unajua huyu jamaa alitudanganya, akatuambia ataweka pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Alitoa hakutoa? Ndio pesa irudi kwa mfuko, lazima Kasongo afanye nini? Mambo ya masomo, watoto wetu, watoto hawasomi, pesa ya capitation hakuna, pesa yote ameiba, anabeba na magunia. Aende asiende? Mahospitali hakuna madawa, aende asiende? Mambo ya biashara hapa Malindi imezoroteka, aende asiende? Tena nataka kusukumia watu ya Malindi na watu ya Kilifi project ya nuclear ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu ya Kilifi. Mtakubali mambo ya nuclear? Mtakubali hii mambo ya nuclear? Mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tena mambo ya utalii hapa imekwama, na ndio ilikuwa nasaidia watu hapa, si ni kweli? Imekwama haijakwama? Kwa sababu huyu Kasongo ameharibu kila kitu, ameharibu jina ya nchi yetu, ameingilia mambo huko Sudan, ameingilia mambo DRC, mpaka watu wamesema hii Kenya pana pahali mzuri. Ndio turudishe mambo ya Kenya sawasawa na utalii wetu. Lazima Kasongo afanye nini? Lazima afanye nini? Mmepata habari nimekuja kutafuta makozo. Si muko makozo? Makazi ni mko? Unajua mimi nimekuja sasa kutafuta familia zetu. Si mnajua hapa Mijikenda ni makazi wetu. Tuko makazi na tuko makazi. Makazi ni wakikaa pamoja iko makosa. Wakipendana iko makosa. Wakipanga mambo yao iko makosa. Nisalimieni makazi, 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 msalimie. Asante sana, thank you very much.
Asante, mmesikia maneno. Malindi hoye! Malindi hoye! Aende asiende? Mambo ya nuclear ni hatari. Bomu moja ilitupwa huko Japan ikamaliza vita vya pili vya dunia, mji ambao ulijulikana kama Hiroshima. Hatutaki Hiroshima Malindi. Wangapi wanasema tumekataa mambo ya nuclear tena? Tusikie hiyo. Tuko na waheshimiwa wabunge wengi ambao tunaandamana nao. Ako hapa Cleophas Malala, ndio huyo pale. Kabla ya Cleophas awasalimie huko, kuna Mawathe wa Embakasi, kuna spika wa bunge wa Makueni, kuna mheshimiwa Matungulu Mwana Mule, kuna Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri. Wametoka wengi waheshimiwa hapa. Kwa hivyo na Wandeto huyu anatoka Nyeri, amekuja kutafuta makoso. Na hapa kuna mheshimiwa Munyaka anatafuta makoso, na kuna wengine hapa, ndugu Mwafrika kutoka Roysambu Nairobi, mheshimiwa. Hata kuna chairman wa Jubilee anaitwa Saitoti Terome. Unaona Masai yote. Alafu tuko na wapi mheshimiwa mwingine? Kabla kumpatia Malala. Hapa kuna wakili Ndegwa Njiru.
Ndegwa Njiru. Kwa hivyo Kasongo aende asiende? Tunataka kujua kusema kweli Malindi, ndio wasikie. Tumetoka kuomba kwa maombi, na sisi tunaamini hatuna nia mbaya. Ile nia mbaya ni juu ya wizi wa mali ya umma. Hata port ya Mombasa na port ya Lamu karibu zinanadiwa na serikali hii ya Kasongo. Kwa hivyo mambo hayo tutaenda kuyafichua, na tunaona kwamba tarehe 25, tarehe 25 nasema Gen Z Revolution Day. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Hebu nipatie Gen Z, fanya hivi Gen Z, Gen Z, Gen Z. Tumesema tarehe 25, tarehe 25, 25 watu wa Kenya wataenda mbele ya bunge walikouliwa watoto wetu wa Gen Z, na pale kwa heshima na utaratibu tutaweka maua katika hiyo mtaa yote ya Parliament Building kukumbuka watoto wetu na kuwaombea dua ili Mungu afanye haki Kenya hii. Hawezi kumwaga damu yao kiholela, alafu munaunda serikali munaita blood based government. Hii serikali inaitwa broad based, kumbe ni serikali ya damu. Msingi wake ni damu ya watoto wetu. Wangapi wanasema kwa sababu hiyo lazima waende? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! One time, Malala.
Asante sana Malindi, mupo? Nataka nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Mimi kama naibu wa chama cha DCP, mnajua vile tunasalimiana kweli kama DCP? Tukisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP! DCP! Leo tumekuja na viongozi wetu kusikiza ground. Na mimi jambo moja party leader wangu ameongea na mimi nimepata, nimeambiwa kwamba hapa Malindi kwamba wanataka kuweka ile plant ya nucleus, na hiyo plant hawajahusisha wale wenyeji wa hapa. Wanasema kwamba wakiongea na wabunge wenyu, basi nyinyi mmewapatia idhini hiyo plant iwekwe hapa. Nyinyi watu wa Malindi mmewapatia idhini. Jambo la pili, sisi tunasema kama chama cha DCP tunataka tuhakikishe kwamba utalii wa hapa umeregeshwa vile ilikuwa kitambo. Tunataka serikali iweke pesa kwa sekta ya utalii. Nimeambiwa kwamba hapa Malindi High School shamba ya shule wanachukua wanaweka affordable housing. Tungependa hizo affordable housing, hiyo pesa iende kwa shule isaidie kujenga Malindi High School. Pia Malindi ikuwe national school vile shule zingine za Kenya ziko national school. Malindi oye!